Nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Amen. Basi mkae kwa wale waliosimama. Wapendwa, jana tumezungumzia habari ya toba kwenye kichwa kinachosema toba kuondoa hukumu ya nafsi. Nilizungumzia habari ya toba nikasema toba ni kugeuka, kutubu ni kugeuka, kuacha, kujuta na kutaka kurekebisha pale ambapo paliharibika. Nikasema pia toba ya kweli inaanzia moyoni. Kabla hakujaonekana nje, ndani kwanza kunaanza kuwa na msukumo. Kujitafakari kule kunaleta matokeo ya msukumo wa kumwomba Mungu rehema. Sasa katika kichwa hiki hiki cha toba kuondoa hukumu ya nafsi, nitazungumza kipengele kingine siku ya leo kinachotuwezesha tunapoenda mbele za Mungu kutubu, inatusaidia pia kuondoa hukumu ya nafsi. Inawezekana unatubu lakini bado kuna hukumu ya nafsi katika moyo wako. Sasa leo tutazungumza kipengele kimoja, tutaendelea kujifunza vipengele vingine. Kipengele ninachozungumzia siku ya leo kinasema kusamehe wengine au moyo wa msamaha. Kusamehe ni kitendo cha kuachilia vile vilivyokaa moyoni ambavyo ni makwazo, majeraha, kinyongo, hasira, chuki na utofauti wa aina yoyote kati yako wewe na mtu mwingine au kati ya watu wawili. Bwana asifiwe. Ili tuweze kutubu dhambi zetu tukasamehewa na pasiwepo na hukumu ambayo inaendelea kukaa ndani ya mioyo yetu, jambo la kwanza ni kusamehe wengine. Ni sawa na neno nililosoma katika Marko mlango wa 11 mstari wa 25 na 26. Nasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno na mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa moja kwa moja tunachokiona hapa ni kwamba mtu usiposamehe, usipokuwa na moyo wa msamaha, kuwasamehe wengine waliokukwaza, waliokuudhi, waliokuletea majeraha, umekuwa na kinyongo moyoni mwako, toba yako itakuwa haijakamilika. Kwa hiyo unapaswa kusamehe ndipo uweze kusamehewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna mambo yanayoweza kumfanya mtu kukosea. Wakati mwingine yanaweza kuwa ni mambo ya makusudi au ya bahati mbaya au kutokujua. Na jambo la kwanza ni misimamo. Mtu anaweza akawa na msimamo wake. Mfano, msimamo wangu mimi hata nikikosea siwezi kuomba msamaha. Huo ndio msimamo. Kwa hiyo huyu mtu kwa namna yoyote kukosea sio rahisi ya kuomba msamaha. Kwa hiyo na wewe usipojiongeza ukaamua kumsamehe, utaendelea kupata shida wewe, yeye anaendelea na maisha yake kwa sababu ni msimamo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza linaloweza kukuletea makwazo, misimamo ya watu. Mtu anaweza akawa na msimamo wake ambao unatofautiana na msimamo wako. Kwa hiyo anaposimama kwenye msimamo wake, wewe haupo katika msimamo huo wa kwake, moja kwa moja lazima atakukwaza. Lakini jambo lingine la pili linaloleta wewe kuona kosa la mtu ni maamuzi. Maamuzi ya mtu yanaweza kutofautiana na maamuzi ya kwako. Yanaweza yakawa ni maamuzi ambayo hayana huruma. Inawezekana unafanya kazi kwenye kampuni fulani au unafanya kazi kwenye ofisi fulani, alafu kiongozi wako yeye ana maamuzi ambayo anaamua yeye kufanya. Sasa yale maamuzi yanakukwaza wewe, yanakuumiza wewe. Usipomsamehe huyu mtu, Kutokana na maamuzi yake, japo unaendelea kuumia, bado utaendelea kuteseka kila siku. Lakini jambo lingine ni tabia. Tabia. Na tabia hii inabeba pia mazoea. Inawezekana mtu amezoea tabia fulani. Mfano, mtu amekaa kijiweni pale huko mtaani pale kijiweni, akija hapa wewe uko kanisani, umezoea kuambiwa Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia ni aje mani, unaanza kuona kwamba sasa huyu ameanza kunitukana. Hapana, ndio tabia, ndio mazoea yake. Kwa hiyo ndicho alichokizoea, na wewe ni tofauti na mazingira yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapokuja anakuambia ni vipi, inakuwaje? Ukianza kumletea mazingira ya kumuonyesha kwamba humuelewi kabisa, na yeye atakuwa hakuelewi kabisa. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kukukwaza. Kwa hiyo unahitajika ukielewe ili uweze kumsamehe. Uondoe moyoni mwako ni kinyongo ambacho hicho yeye hana moyoni mwake, lakini wewe unacho, kitakutesa na kitakuumiza. Lakini jambo lingine, na hili ni la muhimu sana kwetu sote, kitu kinachosababisha ukaona umekosewa, kuna madhaifu ya kibinadamu ambao kila mtu ana udhaifu. Wewe una udhaifu wako na yule mwingine ana udhaifu wake. Wewe una mapungufu yako na yule ambaye unaona amekukwaza naye ana mapungufu yake. Na wakati ambapo unatazama mapungufu ya mwenzako, yale ambayo unaona umekwazwa kwa hayo, lazima ujitafakari na wewe kwamba hata mimi ninavumiliwa na wengine. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yanayokuletea uone makosa, uone madhaifu, uone kukwazika, kuumia moyo kutokana na mazingira haya: msimamo, maamuzi, tabia na mazoea na madhaifu ya kibinadamu. Lakini tuna wajibu wa kusamehe katika hali zote, tuna wajibu wa kusamehe. Wewe kama Mkristo, majira haya ya Kwaresma unafunga, unahitajika kusamehe. Luka mlango wa 17, mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitasoma hapo tuone tunafundishwa nini. Luka mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa hili ni agizo ambalo tunapewa kama Wakristo. Jambo la kwanza tunakumbushwa, makwazo hayana budi kuja, kwa hiyo lazima yaje, kwa sababu ya udhaifu wa kila mtu, kwa sababu ya mapungufu yetu kama wanadamu. Makwazo lazima yaje, hatuwezi kuyakwepa. Hata yule mtu unayempenda sana, yule unayemwamini sana, yule unayemtegemea sana, huyo naye ana mapungufu. Kuna saa utakwazika kwa ajili yake, sio kila saa utaweza kufurahi kwa ajili yake. Kwa hiyo anachotukumbusha hapa ni kwamba tuna wajibu wa kusamehe. Wewe kama Mkristo ni lazima kusamehe, na maagizo haya katika mlango huu 17 wa Luka, mistari iliyoisoma, mambo kadhaa tunayoyaona hapo ni haya. Kama umekwazika, hauna haja ya kupambana na huyo aliyekukwaza. Huyu mtu asipoomba msamaha aliyekukwaza, huyu ambaye ni mkwazaji, ni chanzo cha makwazo, asipoomba msamaha, laana itakuwa juu yake yeye mwenyewe. Jambo la kwanza, kwa sababu amekuwa chanzo cha makwazo. Na hii inategemea sasa kwamba huyu mtu amekuwa chanzo cha makwazo kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Kwa kuna uwezekano hapo kama ni bahati mbaya, Mungu akapitisha rehema zake juu yake, lakini kwa makusudi ataadhibiwa. Lakini jambo la pili ninaloliona, wewe uliyekwazwa unapewa wajibu. Anasema jilindeni, kama ndugu yako amekosa muonye. Wewe unapewa kazi ya kumuonya yule aliyekukosea. Unatakiwa umfundishe Inawezekana hajaelewa kwamba amekosea. Umuoneshe kwamba kosa lako ni hili hapa, ndugu yangu, hapa ndipo ambapo umekosea. Kwa hiyo wewe unapewa kazi. Kuna mtu akikosewa ananuna, haongei na huyo mtu, anaamua kumpiga mgongo na kuachana naye. Lakini kabla hujafanya haya yote, lazima utengeneze na yule mtu kwanza, wewe kama Mkristo. Kwa hiyo unapewa kazi ya kumwonya. Akitubu, unapewa kazi ya kumsamehe. Una jukumu la kusamehe, na hili ni lazima kwa Mkristo, uwe na moyo wa kusamehe, ili uone mbingu samehe, ili umuone Mungu samehe. Lakini pia hata asipotubu, hapo nyuma nimezungumza tabia mbalimbali. Kuna mtu mwingine hata hajui kama amekosea. Kwa hiyo hata asipotubu, msamehe. Huo ndio Ukristo. Wakati Stefano anapigwa mawe kwa ajili ya Injili, ametumbukizwa pale shimoni, anapigwa mawe. Mwishoni mwa siku alisema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hata Yesu wakati anaangikwa msalabani, mwishoni anasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa kuna watu wengine ambao wanakosea na hawajui kama wanakosea. Wewe ukibeba kinyongo utateseka wewe, lakini wao watakuwa hawateseki. Watakuwa tayari wako na maisha yao jinsi walivyo, ndio kitu wamezoea, ndio misimamo yao, ndio tabia yao. Hawajui kama wamekosea, kwa sababu tu tumepishana kimisimamo. Kwa hiyo usipomsamehe, basi utajikuta kwamba unateseka na kuumia mwenyewe. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, jitahidi uwe na moyo wa msamaha, na ukisamehe, ili tuone kabisa kwamba huyu mtu amesamehe, ili ujishuhudie moyoni mwako kwamba mimi tayari nimesamehe. Jambo la kwanza, unaweza kukaa na huyo mtu uliyemsamehe. Una uwezo wa kukaa naye, una uwezo wa kuzungumza naye. Ukiona kwamba bado hauna amani kuzungumza na huyo mtu, bado hujasamehe. Ukiona kwamba hauna amani kukaa na huyo mtu, bado haujasamehe, bado msamaha haujatimilika. Kwa hiyo ili ujue kabisa kwamba hawa watu wamesameheana, uone mrejesho wa mwanzo, upendo wanao, wanapendana. Hawa watu wanashirikishana mambo, hawa watu wanazungumza pamoja, hawa watu wanatumika pamoja, hawa watu wanaenda pamoja, wanashirikishana mawazo, wanasaidiana. Huo ndio msamaha utaenda kuonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Majira ya Kwaresma haya. Kwa hiyo jitahidi usamehe. Yesu akasema wasamehe, maana hawajui watendalo. Hata ukibeba makwazo moyoni mwako ukatembea nayo, hayakusaidii chochote. Ukabeba kinyongo, ukabeba mtu moyoni mwako, ukatembea naye kila siku, usipomsamehe, inakusaidia nini? Kuna hela unapata hapo? Haulipi mshahara, hakuna chochote unachokipata. Kwa hiyo ili uwe na amani, mwachilie. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuzungumza naye, mrekebishe, mrekebishe, muonye kama Biblia inavyosema, muonye, mwambie ndugu yangu, hapa umekosea, hapa tumepishana, tumeshindwa kuelewana hapa, na tumeshindwa kuelewana kwa sababu hii na hii na hii na hii. Akishaelewa misimamo yako na ukaelewa misimamo yake, tutaendana. Sasa tuende kwenye faida za kusamehe. Faida za kusamehe. Faida za kusamehe zipo nyingi, tutazitaja kiasi hapo, ambazo nyingine unazozijua utaziongezea. Faida ya kwanza, kusamehe kunapunguza hasira ambayo chanzo chake ni uadui, ambayo hasira hiyo ni chanzo cha uadui. Kwa utakaposamehe, kile kitendo cha kumwona huyu mtu ni mbaya, kile kitendo cha kumnyoshea mtu mkono kwa ubaya, kile kitendo cha kutengeneza uadui, kupishana, kukimbiana na kutokushirikiana na huyo mtu, ile hali itaisha. Kwa hiyo faida ya kwanza, inaondoa hasira, inaondoa hasira. Mhubiri 7:9 tunaifahamu. Mhubiri 7:9 taisoma hapo tuone huyu mtu ambaye hasamehi ni mtu wa namna gani. Mhubiri 7:9 nasema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, kwa maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Hakuna mpumbavu hapa, sio jamani? Kwa hiyo usije ukafanya haraka kukasirika kabla hujachunguza umekwazika kwa sababu gani. Narudia, inawezekana ni tofauti vya misimamo tu, na inawezekana shida iko kwako, sio kwa huyo aliyekosea. Kwa hiyo usikasirike haraka, ikiwezekana usikasirike kabisa, ili uiponye roho yako. Jambo la pili, faida ya kusamehe ni kuongeza heshima na nafasi katika mioyo ya watu. Ukiwa mtu wa kusamehe, utaheshimika. Kwa nini? Mtu asiyesamehe siku zote haonyeshi upendo wa kweli, na mtu asiyeonyesha huo upendo hawezi kuheshimika, lazima atadharauliwa. Sasa tafakari, labda hapo kijijini kwako hapo au hapo mtaani kwako, mtu ambaye huwa hasamehi hapo mtaani, akipita kwa huyo ana shida, akipita kwa huyo ana shida, akipita kwa huyo ana shida, akipita kwa huyo ana shida. Huyo mtu mwishoni mwa siku anadharauliwa na watu wote, haheshimiki tena. Kwa hiyo jitahidi kusamehe, utapata kibali na watu watakuweka nafsini mwao. Wakati mwingine huyu mtu ambaye anasamehe anaonekana ni mtu mwenye hekima, anaonekana ni mtu mwenye busara, lakini mwishoni mwa siku huyu mtu anakuwa na utishi. Kwa sababu gani? Mambo yote ambayo anayopitia inawezekana watu wanayaona, lakini kwa sababu yeye haamki akaanza kulipuka kwa hayo ambayo yamemkwaza, anaanza kutengeneza polepole. Huyu mtu mwishoni mwa siku anaitwa mwenye hekima, anaheshimiwa. Sasa hebu jichunguze hapo, kama na wewe huwa unaropoka au unatulia kwanza na jambo ulitengeneze, hapo utajipa majibu mwenyewe. Jambo lingine la tatu, faida ya kusamehe inaleta amani ya moyo na furaha wakati wote. Unaweza ukakutana na mtu sura imejikunja kwa sababu moyoni mwake kumejaa vitu vingi, hajaweza kusamehe. Mtu anayesamehe, mtu anayeachilia, siku zote ana furaha, siku zote ana furaha kwa sababu hana shida na mtu. Ukimkosea anasamehe, anakuacha hapo, anaendelea na maisha yake. Na sisi Wakristo tunapaswa kuwa hivyo. Unakuwa na furaha, unakuwa na utulivu wa moyo. Hata wakati wa kupokea jambo zito likija, una uwezo wa kulichekecha kwa sababu moyo wako umetulia. Wakati mwingine mtu asiyesamehe unaweza kukuta hata anaongea mwenyewe njiani, anaongea mwenyewe. Kwa sababu gani? Vitu vimejaa vingi kwenye moyo wake. Anawaza kuwa amekwazwa, mara anawaza pale amerushwa, mara anawaza juu yule watoto, anawaza hiki na hiki. Lazima aongee mwenyewe, lazima aongee mwenyewe. Kwa jitahidi kusamehe, utaongeza amani ya moyo wako na furaha kwa majira yote. Lakini pia kusamehe ni chanzo cha afya njema ya ubongo na moyo. Si nimesema hapa, mtu ambaye asamehi anaweza kukuta anaongea mwenyewe, ameathirika, akili imeathirika, moyo umeathirika, amejaza mambo mengi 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 moyoni na akilini. Mwingine kichwa kinakuwa, anakuwa kichaa, kwa maneno rahisi, anakuwa kichaa kwa sababu ya kutokusamehe. Achilia hao watu, waachilie, achilia hayo makwazo, hivyo vinyongo, achilia, achilia moyoni mwako. Yesu akipata nafasi, unakuwa na afya njema. Jambo lingine la muhimu sana na la mwisho ni kuongeza thamani yako machoni pa Mungu. Mtu anayesamehe anapata thamani machoni pa Mungu. Tasoma mistari miwili, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 9. Anasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hao wataitwa wana wa Mungu, hao wapatanishi, watu wanaosamehe, Watu wanaotengeneza umoja. Alafu Mathayo mlango wa 5 mstari wa 23 nasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, mstari wa 24, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa hiyo kama umekosana na mtu, ina maana hata sadaka yako mbele za Mungu haina thamani. Haujaamua kutafuta suluhu, umeamua kubeba mambo moyoni, sadaka yako haina thamani mbele za Mungu. Utapata kibali machoni pa Mungu ikiwa utasamehe. Utapata kibali machoni pa Mungu ikiwa utasamehe, utaachilia, kwa sababu huku moyoni anatakiwa akae Mungu, huku moyoni anatakiwa akae Mungu. Yesu Kristo akae ndani yetu, anasema akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Kwa hiyo somo langu limeishia hapo, kipengele hicho kwa siku ya leo. Tutaendelea Mungu akitujalia kesho. Kwa hiyo lengo kuu, samehe kipindi hiki cha Kwaresma. Samehe, waachilie watu. Ukikwazwa achilia, kwa ajili ya afya ya kwako mwenyewe na roho yako na mahusiano yako wewe na Mungu. Mungu awabariki sana. Simameni tumuombe Mungu. Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio, ndio Bwana, ninasema ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio Bwana. Sema, Ee Bwana Yesu, naomba unipe moyo wa kusamehe wale wote nilioweka moyoni mwangu. Naomba unipe neema ya kuwasamehe walionikwaza, walioweka majeraha ndani yangu. Majira haya ya Kwaresma, ninakusihi Bwana, nipe neema ya kusamehe, kuwaachilia wale waliokuwa maadui,